Katika habari ya kutoa, ni ibada ya kipekee sana kwa mwanadamu ambaye bado yuko duniani. Maana hapa ni vita. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukitaka umiliki uchumi wa dunia, lazima upite kwenye kanuni hizi. Hamna namna. Unapita hapa hapa ndio utabarikiwa, utainuliwa, utamiliki uchumi, utamiliki pesa. Unapita kwenye pesa, unamiliki pesa. Unapita kwenye pesa, unamiliki pesa. Hapo hapo kwenye pesa ndio kwenye mtego kubarikiwa hapo hapo. Maana pesa imeshikamana na moyo wa mwanadamu. Mungu anataka bado kwenye moyo hapo hapo, atoe hapo fungu la 10 ili akubariki.
Yes. Kabisa kabisa.
Maana Mungu anastahili kutumikiwa kule jangwani kwa sadaka. Wewe unaona uzito kutoa, unafikiri ni kawaida. Si kawaida. Yuko Farao anakunyima, usibebe pesa mingi, nenda na pesa kidogo. Usibebe hela nyingi, acha nyingi, nenda na hela nyembamba. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Farao, weka pembeni, weka hela nzuri hapa, sio kanisani.
Yes.
Panda sadaka ya maana ili upokee baraka.
Ndio. Amen.
Na ukielewa kitu hiki, siku ya Jumapili lazima nusu ya kanisa watakuja hapa kutoa fungu la 10. Sema kwa nini? Kwa sababu kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili watu wanakula, wanakunywa, wanaoga, wananunua umeme, wanafanya nini? Kwa hiyo kwa wiki nzima kuna cash imetumika, na ile cash kuna fungu la 10. Kwa hiyo hapa lazima Jumapili kila mtu aje hapa kuleta fungu la 10. Tofauti tu na wale ambao wanapokea mwisho wa mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na waajiriwa ni wachache, na utashangaa mlipuko wa baraka utatokea. Watu watataka kumiliki malango ya adui zao. Maana utamiliki, watakuwa na Bwana wa majeshi anakamata ngao na kuwakinga na maadui. Watamiliki uchumi. Hata mtoto wako kwa 5,000, 500 ni ya Mungu. Unasema mimi sifanyi kazi, mtoto akanipa tu 500. Hilo ni pato lako. Lete 500, Mungu abariki huyo mtoto azidishiwe kule. Kesho alete zaidi ya hiyo. Umeuza gari milioni 10, milioni 1 lete kwa Mungu, haijalishi. Umeuza chapu ukapata milioni 10 nzuri sasa hiyo chapu. Huyo ni adui rafiki yangu, anakutoa kwenye reli ili ulaaniwe.
Kabisa.
Maana Mungu anasema umelaniwa kwa laana taifa hili lote kwa kutokutoa fungu la 10.
Yes.
Umeuza kweli gari lako milioni 10 chapu. Roho ikasema milioni 1 ya nani? Ukasema ni ya Mungu. Alafu akaja chap dalali akamwambia, aisee, kuna gari milioni 10 ni kali hatari, ukiangalia inakupendeza, inakufurahisha, na milioni 10 taslim. Sasa Mungu anapima moyo, aangalie moyo wako kwake ukoje. Unasema kuliko niache, heri ninunue alafu nitalete. Sikuja nikwambie, ukiairisha fungu la 10, utakapolete utalete na 5%, 5%. Daktari, uongo kweli? Kimaandiko unaleta na adhabu yake 5%. Kwa utaleta milioni na nusu, sio milioni tena. Maana anataka kamili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapaswa kuleta yote mbele za Mungu, maana yeye ni ngao yako. Kama hamna ngao, utapigwa mishale mbele na nyuma, kushoto na kulia, utadonolewa mpaka utashanganyikiwa. Si magonjwa, si maradhi, si kesi, si nini, mikosi itakuandama, maana ngao haipo. Mungu akamwambia Ibrahimu, mimi ni ngao yako kubwa sana, kwa kuwa umetoa fungu la 10 hata sijakuagiza.
Yes.
Hata Mungu ameshaagiza na anasema usipotoa umelaaniwa kwa laana. Na ukilaaniwa, kinachofuata kila kuona atakupiga. Kamuuliza Kaini, atakwambia baada ya kupigwa laana, kila aliyemuona alikuwa anamuua mpaka Mungu akamuonea huruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina, amina.
Usikubali kuingia kwenye laana tena ya Mungu. Mtolee Mungu fungu la 10 kama anavyoagiza, bila upungufu wowote. Anataka zaka kamili.
Amen.
Na kitu cha ajabu ambacho Mungu hajawahi kusema katika maandiko kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, utakisikia leo. Anasema mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni nimimine baraka mpaka mkose pa kuweka.
Yes.
Na hakuna popote Mungu amekubali au kuruhusu kujaribiwa kwenye sadaka. Maana hapa ndiko kuna baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unauza mboga mboga ukapata faida 2000 au 3000, 300 tenga haraka, weka pembeni ili usikae kwenye mboga mboga milele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina, amina.
Hivi unanielewa?
Amina.
Mtakatifu wa Mungu unanielewa?
Amen.
Rudia hapo juu.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye.
Na mimi kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Anayevizia mshahara umetoka, mtoto anaugua hapo hapo. Mshahara umetoka, mamako anaugua. Mshahara umetoka, babako anaugua. Mshahara umetoka, dada yako anaugua. Mshahara umetoka, mamako anapata kesi. Mshahara umetoka, babako amegongwa na baskeli. Mshahara umetoka, kesi imeinuka. Anasema nitamkemea huyo alaye. Anayevizia kuona karibu kipato kinakuja, analeta shida ili pesa iishie huko. Anasema nitamkemea huyo. Hili ni jambo la kuangalia. Ukitaka kumiliki uchumi katika dunia hii, lazima ufuate kanuni za maandiko matakatifu.
Amina.
Hamna njia nyingine, hamna namna nyingine, ni hiyo hiyo.
Amen. Kabisa.
Yesu anaangalia kwenye kikapu cha sadaka, watoao wanatoa shilingi ngapi, wanatoa nini, mpaka akaona senti 2. Akaona nini? Senti 2 kwenye kikapu. Alikaa karibu na sanduku la hazina hapo pembeni. Nabii hata akai karibu na kikapu. Nitamshauri akija aanze kukaa karibu na kikapu. Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Ni sawa sawa? Ni sawa? Sikia watu walipo wazito kusema sawa sawa. Haleluya.
Amen.
Kwani ningekuja hapa leo niseme leo kazi ni moja tu, naomba watu wote wapate pesa. Leo ni ibada ya kuomba hela leo. Ungekuta hapa kumeshalipuka hatari sana hapa leo. Uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Mama nabii, ni uongo ni kweli? Sipangesha waka hapa kwamba leo naomba kwa ajili ya watu wabarikiwe, wapate fedha zishuke. Ni ibada ya kuomba hela leo. Lakini mimi nakufundisha kanuni. Sitaki nikupe samaki, nataka nikupe nyavu ili ukavue samaki wewe mwenyewe.
Yes.
Ukavue samaki wewe mwenyewe. Ukavue samaki wewe mwenyewe.
Amina, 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 amina. Ndio.
Usiombe tena samaki, ukashushe nyavu ukavue mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Haleluya.